KMC dhidi ya Simba Sports pale jijini Mwanza. Tumekutana na mchambuzi mtoto Yusuf Devi. Yusuf, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida, nadhani mchezo tumeuangalia.
Niko vizuri.
Nipe tathmini ya mchezo vile ambavyo umeuangalia mchezo wa leo kati ya KMC dhidi ya Simba Sports. Simba Sports anapata matokeo mazuri ugenini, mabao 3-1.
Ya, ulikuwa ni mchezo mzuri kwa pande zote mbili. Ukiangalia KMC approach ambayo waliingia nayo leo, ilikuwa ni kwenda kuhakikisha wanapata goli la mapema kisha waweze kulilinda. Lakini unapokubali kupishana na timu yenye kalba kama ya Simba, kinachokukuta ni kifo, kwa sababu ukiangalia jinsi walivyocheza, walicheza vizuri, lakini walishindwa kuwazuia Simba kuweza kupata magoli. Namzungumzia mtu kama Chama, eneo ambalo alilicheza leo ni nusu ya uwanja, amecheza robo tatu za uwanja. Kwa aina ya mbinu ambayo leo kocha aliingia nayo, alimtumia sana Clatous Chota Chama. Kuna mtu alikuwa anatokea eneo la katikati na juu yake kukiwa na Sadio Kanouté na Mzamili, lakini kuna wakati anarudi kwenye eneo lake la namba 10, na unaona kitu ambacho ameweza kuisaidia timu, ameweza kuassist, na ndo mchezaji anayeongoza kwa assist kwa hivi sasa. Kwa hiyo nimpongeze Juma Mgunda kwa mbinu aliyoingia nayo, kwa sababu wametoka kudondosha alama, wametoa sare. Kwa leo walihitaji ushindi ili kuweza kujiweka kwenye eneo zuri, na ukiangalia wanamkosa mshambuliaji wao, namzungumzia Jenerali MOSESPHIRI, lakini John Bocco akaweza kusimama vizuri wakapata matokeo. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo walicheza walistahili kushinda na nawapongeza kwa ushindi walioupata. Na nikimwangalia mchezaji ambaye wamemsajili Saido Ntibazonkiza, ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu kwa upande wa Simba, kwa sababu kipindi ambacho walikuwa wanamkosa Chama kulikuwa mna mtu mwingine ambaye anaweza akasimama kwenye lile eneo, lakini kwa sasa wakimkosa Chama, Saido atasimama, na kama mwalimu ataamua kwenda na Saido kwenye eneo la namba 7 ama namba 11, anaweza kumsimamisha kama eneo la namba 7 na upembeni akacheza Okra, katikati akasimama MOSESPHIRI, nyuma yao akasimama Chama Clatous. Kwa sasa atakuwa na machaguo ya kuangalia ni nani ambaye wa kuanza naye, kwa sababu ukiangalia Chama alikuwa na mbadala wake, lakini MOSESPHIRI alikuwa naye ni John Bocco. Na ukiangalia kwa siku ambazo Chama alikosekana, ilionekana Simba kuto kupata matokeo mazuri, na timu imekuwa haina mwendelezo mzuri wa kucheza, kwa sababu ukiangalia wamekuwa wakishinda na mechi ifuatayo wanatoa sare ama wanafungwa. Kwa hiyo kama unahitaji ubingwa unahitaji kudondosha alama mara kwa mara.
Ukiangalia Simba kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Kagera Sugar, sare ambayo wameipata kule, maneno mengi yalizungumzwa kuhusiana na performance ambayo walionyesha kule. Mchezo wa leo, kama ulivyoongea kwamba mwalimu Juma Mgunda amerekebisha makosa, anapata matokeo. Ukiangalia michezo hii miwili, Simba hii unaweza kuizungumziaje hizi performance za katika michezo yote miwili, ule wa Kagera Sugar na huu wa leo dhidi ya KMC?
Ya, mimi nadhani kuna kitu anatakiwa kukiongeza, na kitu ambacho anatakiwa kukiongeza ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa kikifanya. Kwa mfano kama leo walivyoshinda, inatakiwa mechi ifuatayo na wenyewe waweze kuishinda. Sasa wamekuwa leo wakishinda utakuta kesho wametoa sare ama kufungwa, kitu ambacho kinawapa nafasi wapinzani wao kuendelea kufanya vizuri. Na ukiangalia hata jana Yanga jinsi walivyocheza, hawakuwa na mchezo mzuri, lakini waweza kupata matokeo, na ndo uhalisia wa timu bora, kwa sababu unavyoamua mechi kwenye mechi ngumu kama zile, na ukiwa unahitaji ubingwa inakuwa ni vizuri, kwa sababu ukiangalia Azam aliukamata mchezo kuanzia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini wakashindwa kuwazuia Yanga wasiweze kupata matokeo. Walicheza vizuri. Ukiangalia mbinu alioanza nayo jana, Kalimu, namzungumzia kocha wa Azam FC, alimsimamisha James Akamiko kwenye eneo la juu, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Yanga wasiweze kuanzisha mashambulizi huku nyuma, wakawa wanatumia mipira mirefu na mipira ya pembeni, kitu ambacho kilienda kuwanufaisha na kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini kwa jana kwa mechi nilivyoitazama kwa pande zote mbili, binafsi pengo la Feisal siwezi kusema lipo ama hamna, kwa sababu nimemtazama Stephane Aziz Ki kwenye mechi moja ambayo ni ya jana. Kwa hiyo mchezaji ambaye anatakiwa kuonyesha kama pengo la Feisal atakuwepo ama litakuwepo ni Stephane Aziz Ki, na kile ambacho atakuwa anakifanya inahitajika aongeze bidii na kufanya vizuri ili wananchi waweze kumsahau Feisal kwa haraka.
Ukiangalia Kwenye mechi ya leo dhidi ya Simba na KMC, John Bocco kwenye kiwango chake anafunga bao la kwanza, cross ya Shomari Kapombe inamkuta Clatous Chama, anamalizia Bocco anaweka kambani. Bocco kwa safari hii kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, watu wengi walimsema kuhusiana na umri wake, lakini sasa hivi anaonekana amerudi anafunga magoli. Ni nini hasa ukikiona kwa John Bocco na Simba kumwamini kwa kipindi hichi?
Mi nasema umri ni namba tu, kwa sababu umri hauchezi. Ni kutambua tu kile unachokihitaji na unachotakiwa kukifanya na kwa wakati gani. Bocco anajua anachokifanya, ndio maana amekuwa na mwendelezo wa kufunga mara kwa mara. Ni mchezaji ambaye ni bora kwenye wachezaji wetu hapa Tanzania na ndio mchezaji aliofunga magoli mengi zaidi kwa wachezaji wa hapa ndani. Nikimzungumzia John Bocco kwa aina mpira ambao amekuwa akiucheza kwa hivi sasa, kuna vitu ambavyo ameviongeza. Amekuwa makini kwenye kutumia nafasi, lakini amekuwa na mwendelezo wa kiwango anachokionyesha. Ukiangalia leo alivyosimama kwenye milingoti ile, wamekuwa wakichezeshwa na MOSESPHIRI, lakini leo akasimama peke yake na akaweza kuisaidia timu yake. Kwa hiyo John Bocco ni mchezaji ambaye ana impact kubwa kwenye kikosi cha Simba, lakini simaanishi kuwa ndo tayari hawataki kuongezea nguvu ama kufanya usajili wa kuongeza nguvu, kwa sababu mashindano wanayoshiriki ni mengi na itakuwa vibaya siku ambayo wakimkosa Bocco na MOSESPHIRI. Kwa hiyo inatakiwa waongeze nguvu ili waweze kuwa na kikosi kipana zaidi.
Beki Inonga Baka, uwezo wake wengi unajulikana, ameongeza mkataba juzi, leo anawaamsha wana Msimbazi. Beki Inonga Baka.
Ni mchezaji mzuri na mchezaji mwenye impact, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita alisaidia timu yake kuweza kupata angalau pointi moja, kwa sababu walikuwa wanapoteza ile mechi, na unaona leo tena anarudi kambani akisaidia timu yake kupata ushindi. Kwa hiyo inaonyesha ni mchezaji ambaye yuko serious na kile anachokifanya, na kwa hivyo nimpongeze kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa kile anachokifanya, ukiachana na makosa madogo madogo ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini niwapongeze pia Simba kwa kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kama mchezaji ana kitu ambacho anaisaidia timu na anaiongezea timu, hautaki kusubiri kumuongezea mkataba, ni kufanya maamuzi ya kumuongezea mkataba ili aendelee kuitumikia timu. Na kwa maamuzi hayo waliofanya, niwaambie tu wafanye na kwa wachezaji wengine ambao wanaona wana mwendelezo wa kile wanachokifanya.
Saido, mmoja kati ya mchezaji ambaye pia ulimgusia kujiunga kwenye kikosi cha Simba, lakini pia tuzungumzie kidogo pia kwa upande wa kocha JUMAMGUNDA, kuna mengi ambayo anaelezwa, labda kuna kocha mwingine ambaye analetwa hivi karibuni. Kwa upande wako ukimwangalia JUMAMGUNDA, mbinu zake kwa sasa hivi, Simba inaweza kanufaika kwenye ligi mpaka mwisho wa msimu au pia kwenye michuano ya kimataifa, au aletwe mwalimu mwingine kuongoza nguvu hapo?
Yaani kitu ambacho ukiangalia sasa Simba ili wakiukosa ubingwa wasikose wa kumlalamikia, kwa sababu kama watakuwa na JUMAMGUNDA na mwisho akaukosa ubingwa, lazima kuna mtu atakayetafutwa. Kwa hiyo ni maamuzi yao sasa kuangalia kama Mgunda anawafaa waweze kuendelea naye, na kama hawafai waweze kuachana naye na kutafuta kocha mwingine. Lakini kwa ni kocha mzuri ambaye amekuwa na impact kwenye kikosi, kwa sababu kuna kitu amekiongeza, kuna hali ya kujituma wachezaji imeongezeka tofauti na alivyokuwepo Zoran Maki. Wachezaji wengi walikuwa hawana nafasi, na ukimzungumzia mtu kama Mzamiru Yasini walikuwa ni kama hawaamini na Zoran Maki, lakini kwa sasa unaona kitu anachokifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kocha mzuri, lakini anatakiwa kupata msaidizi zaidi ili waendelee kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia amekuwa akidondosha alama mara kwa mara, na kama unahitaji ubingwa hutaki kudondosha alama mara kwa mara ama timu yako kukosa mwendelezo wa kiwango anachokionyesha.
Yanga mpaka sasa hivi ni alama 6 juu ya Simba Sports, ni pointi 41 kwa pointi 47. Kila ukiangalia mbio za ubingwa baada ya jana Yanga kupata matokeo dhidi ya Azam, una neno gani hapa la kuongea?
Yanga wana kocha mzuri na wana timu nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoitazama Yanga wakishinda mechi inayofuata pale Manungu, nazungumza mechi atakayoicheza na Mtibwa, kama watashinda Yanga wanakwenda kutoa taji lingine.
Kama wakishinda wanaenda kutoa taji lingine.
Yeah.
Bwana, shukrani sana. Ni maneno ya mchambuzi mtoto wa kuitwa Yusuf David.
Yusuf David.
Unaweza ukaacha komenti yako kwa uchambuzi ambao ameonyesha hapa, mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.